Yeyote yule anaweza kutumia Facebook na inaweza ikampatia pesa kama ataamua na atakuwa na uvumilivu. Facebook ndiyo mtandao wa kijamii ambao na watu wengi kuliko mtandao mwingine wowote ule ambao wewe unaofahamu. Sasa leo nataka nikuelekeze ni njia gani ambazo unaweza ukazitumia na ukatengeneza pesa kupitia Facebook. Najua watu wengi huwa wanadhani kwamba Facebook ni sehemu ya kuchati, sehemu ambayo unaweza ukaposti picha, lakini Facebook inaweza ikawa ndiyo chanzo au chachu ya kipato chako na uchumi wako wa kila siku. Unachotakiwa kujua kabla hatujaanza chochote ni kwamba picha yako ambayo inaonekana kwenye profile picha ya Facebook ndiyo picha ambayo inaweza ikamfanya mtu aweze kufanya biashara na wewe na ukatengeneza pesa kupitia Facebook. Mtandao na mambo mengi sana. Kuna watu ambao ni fake wametengenezwa tu, lakini pia yapo marobot na vitu vingi kadha wa kadha. Hivyo picha yako ambayo utakuwa umeiweka inaweza ikawa ni msaada mkubwa sana kwa mtu kukuamini na kuanza kufanya biashara na wewe au kufanya mazungumzo tofauti tofauti na kukuamini. Hakikisha kwanza umeweka picha yako sawa kabla hatujaanza chochote. Haya, twende sasa. Kwa wale wafanyabiashara ambao wanategemea kufanya biashara zao kupitia Facebook, basi ni haramu sana kufanya biashara zifuatazo katika mtandao huu wa Facebook. Biashara kama pombe, tumbaku, vifaa vya kivita, wanyama na kampuni na maanisha za kamali, pamoja na vifaa vingine vya tiba ambavyo bado havijatambulika kiundani zaidi. Hivi haviwezi vikafanyiwa biashara katika mtandao wa Facebook. Sasa zifuatazo ndiyo njia ambazo zinaweza zikakufanya ukapata faida au pesa kupitia Facebook. Hatua ya kwanza ya kuifuata ili uweze kutengeneza pesa kupitia Facebook ni kutengeneza posti ya kibiashara. Ukifungua Facebook kwenye homepage inakuonesha kabisa what is in your mind. Ile sehemu, kwa sababu umeamua uwe na biashara yako, basi inakufaa wewe uweze kutengeneza posti ambayo inahusiana na biashara yako. Weka picha ya bidhaa ambazo unataka kuziuza kwa wateja wako, huku ukiwa umeweka maelezo ambayo hayawezi akamsumbua mteja ambaye atakuwa anahitaji kufanya biashara na wewe. Lakini kupitia hiyo posti, wale wateja ambao watakuwa wameonyesha hisia zao kuhusiana na hicho ambacho utakuwa umekiposti, basi unabidi uwafuate wateja hao inbox ili uweze kuwasiliana nao. Hii njia inaweza kukuongezea wateja wengi sana ambao watakuwa wanapendezwa na biashara zako. Hii ndiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili ambayo inaweza kukufanya ukapata pesa kupitia Facebook ni wewe sasa kujiunga na magroup ambayo ni ya kibiashara. Tuchukulie mfano kwamba kuna magroup ya biashara, labda biashara ya asali, ambayo katika biashara hiyo tunategemea wateja wengi sana watakuwa wamejiunga na group hilo ili waweze kupata asali kiurahisi. Sasa wewe ukishajiunga na makundi haya ya kibiashara, yanaweza yakakupa fursa ya wewe sasa kuweza kuitangaza biashara yako, na nafahamu kwamba magrupu haya yapo na yanaweza yakakusaidia. Hivyo join magrupu mengi ambayo yanahusiana na biashara ambayo unaifanya, kisha uwe unatengeneza post kwa ajili ya wateja wako katika hayo magrupu. Lakini njia nyingine sahihi sana ambayo itakusaidia ni wewe sasa kutengeneza group lako mwenyewe la kibiashara ili kukuwekea urahisi sasa wa kuwafikia wateja wako. Kutengeneza group la kibiashara pamoja na kujiunga na magrupu ya kibiashara ni kama kusogeza sokoni, na sasa unatumia fursa hiyo ya kuwa sokoni na kufanya biashara yako. Hii ndiyo hatua ya pili. Njia nyingine ambayo inaweza kukusaidia wewe kutengeneza pesa kupitia Facebook, mbali na kwamba hata wewe unaweza ukawa hauna biashara lakini unataka kutengeneza pesa kupitia Facebook, basi hii ndiyo njia yako. Njia hii ni njia ya wewe kuwa mtu wa kati katika biashara fulani, mtu wa katikati. Zipo website nyingi sana ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kutengeneza pesa kama mtu wa kati. Yaani wewe unatafuta wateja ambao wateja hao wataenda kununua bidhaa katika kampuni hiyo, na kampuni hiyo itakusaidia wewe au itakulipa kulingana na kazi ambayo umeifanya. Sasa leo nakutajia kampuni moja ambayo inaweza kukulipa kama utakuwa mtu wa katikati. Kampuni hii inaitwa Rakuten. Rakuten ni kampuni ambayo imekuwa inatoa hela kwa watu wengi tangu kipindi kirefu sana kilichopita. Unaenda pale na wewe unakuwa ni mtu wa katikati, unafungua account na unashare linki za kibiashara ambazo linki hizo unaweza ukazitumia katika mtandao wa Facebook kwa kushare kwa marafiki, na marafiki wakinunua bidhaa hiyo wewe unanufaika. Lakini zipo kampuni nyingi sana ambazo zinajulikana na zinaweza zikakupatia wewe pesa kama ukiwa mtu wa katikati. Kampuni nyingine inaitwa Amazon. Nadhani kila mtu anaifahamu Amazon. Hii pia ukiwa mtu wa katikati unaweza ukapata pesa kama mteja ambaye utakuwa umemwalika ataweza kufungua account na atalipia pesa, wewe unapata commission. Ni kama tu ilivyo kwenye makampuni ya simu, yani mawakala wanavyopata pesa, na wewe ndivyo utakavyopata pesa. Ushindo wewe tu. Njia nyingine ambayo itakufanya wewe upate pesa kupitia Facebook ni wewe kufungua Facebook page na kuanza kutangaza biashara yako. Ukifungua Facebook page utakuwa umepata access ya wewe kuweza kufanya promotion ya bidhaa zako. Kwenye promotion kuna masuala mengi ambayo unabidi utambue. Kuna masuala kama kutengeneza budget, kutengeneza tangazo ambalo tangazo hilo watu litakuwa linawafikia kiurahisi kabisa. Yaani hutumii hata nguvu, ila unatumia tu pesa, ambayo pesa hiyo itakuja kurudi kwa wale wale wateja ambao utakuwa umewaambia. Mimi naweza nikakusaidia kufanya tangazo la biashara yako kama utahitaji, lakini hii ndiyo njia ambayo inaweza kukufanya wewe uweze kuwafikia wateja wako kiurahisi. Cha msingi uwe na page ya Facebook, na katika page hiyo uwe tayari umeshaweka akili juu ya matangazo ambayo unataka kuyafanya ili uweze kuwafikia wateja wako. Tumekuwa tumeyaona matangazo mengi ya kibiashara ya kampuni kubwa ambayo inatumia promotion. Ikumbuke kwamba promotion hizi zipo za aina nyingi, lakini mimi leo nitakutajia kiufupi. Zipo promotion ambazo zitakusaidia wewe upate watu wa kuingia katika website yako. Ziko promotion ambazo zitakufanya wewe upate wateja ambao watakutumia message au kukupigia. Lakini pia zipo promotion ambazo zitakufanya wewe uweze kupata watazamaji katika video yako. Ni wewe sasa kuamua unawezaje kupata wateja wako na ni njia gani itakusaidia zaidi. Kitu kingine ambacho kitakufanya wewe uweze kupata pesa kupitia Facebook ni kutafuta kazi. Facebook ina uwanja mpana sana wewe kutafuta kazi. Zipo kampuni nyingi sana ambazo unaweza ukazitumia ujumbe kwa ajili ya kuomba kazi, lakini Facebook wenyewe pia wanaweza kukusaidia moja kwa moja ukapata kazi kiurahisi. Na tunajua kwamba ukipata kazi umepata pesa. Hivyo unaweza ukatafuta kazi kupitia Facebook na wenyewe watakupambania mpaka utakapoipata kazi hiyo, na baada ya hapo utaweza kupata pesa kiurahisi. Hii nayo pia ni rahisi kulikoni na vingine ambavyo nimeweza kukwambia. Hii ni kwa wale ambao hawana biashara ya aina yoyote. Njia nyingine ambayo itakusaidia wewe kuweza kutengeneza pesa kupitia Facebook ni wewe kutengeneza peji ya kijamii au peji ya watu maalum. Tunafahamu kwamba katika jamii wapo watu wa aina nyingi sana. Wapo watu ambao ni walemavu, wapo watu ambao ni yatima, lakini kuna masuala mengi ambayo watu wanaweza wakaguswa na kuweza kukusapoti wewe katika kufanya hayo. Mfano kuna masuala ya elimu, masuala ya matibabu pamoja na tiba, lakini pia masuala ya imani. Haya ndiyo mambo ambayo yanaweza yakamfanya mtu akavutiwa na unachokifanya na akaamua kukusapoti ili uweze kuwasaidia watu wengi katika jamii. Hii pia inaweza ikawa ni njia ya wewe kupata pesa, kwa sababu huwezi ukafanya kitu chochote kwa bure. Hii itakusaidia sana. Tunayo mengi ya kukujuza kuhusiana na jinsi ya kutengeneza pesa kupitia mitandao ya kijamii au website mbalimbali. Cha msingi wewe bonyeza alama ya kengele iliyopo chini ya video yako, lakini pia subscribe ili pale tutakapotoa video nyingine uwe wa kwanza kuzitazama ili uweze kupata pesa kiurahisi. Zipo njia nyingi na kemkemu ambazo tumeziandaa na hivi karibuni tutaweza kuelimisha umma ili wote tuondokane na hali hii ambayo tunayo ya umaskini. Hii ni Billionaire TV, let your mind talk. Mpaka wakati mwingine, nikutakie wakati mwema. Asante.